Katika Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 40 inaandikwa, Luka 22:40, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Kumbe kuomba kwa mujibu wa neno ya Yesu kunazuia kuingia majaribuni au kunazuia kuingia kwenye matatizo. Kwa sauti kubwa sema amen. Amen. Ukitaka kuzuia matatizo, basi Biblia inakwambia tulia, ukae kwenye maombi, uombe Mungu.
Amen.
Maombi yanazuia matatizo.
Amen.
Maombi
yanazuia matatizo.
Lakini ni watu wangapi wenye uwezo wa kujitoa wakajituma wakakaa chini wakaomba Mungu? Palipo na Wakristo 100 anaweza pata mmoja tu anaweza kuomba. Wakristo 99 waomba. Na kwa sababu hawaombi, basi kila mara wanaingia kwenye matatizo, katika majaribu. Sasa siku hizi Wakristo wa sasa sio Wakristo, ni waigizaji. Hata wachungaji wa leo sio wachungaji wa kweli, ni waigizaji. Hawana muda wa kuomba, ni maigizo. Wanaigiza nyimbo za kuimba, wanaigiza mahubiri. Sasa hivi Ukristo wa sasa ni wa kisanii. Tunafanya movie za Kikristo, hatufanyi Ukristo halisi. Kwa nini? Kwanza Mkristo wa leo sio mtiifu. Kimwambia kaa chini ombe Mungu, anakudanganya, anakuambia ndio nitaomba, alafu haji. Kimkazania sana na hama hilo kanisa, nenda lile ambalo halina sheria ngumu. Sasa makanisa yamekuwa mengi na yataendelea kuwa mengi. Kwa hiyo watu wanaharibika. Lakini Yesu anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa mfano sasa tumeanza mwaka mpya, mwaka mzuri kabisa. Mwaka umeanza na neema ya mvua, hali ya hewa nzuri. It's okay. Lakini shetani hana mipango mizuri ya watu katika mwaka. Mwaka ni safari ndefu. Mwaka una mambo mengi. Kuna wengi wamepangiwa kufa ndani ya mwaka. Kuna wengine wamepangiwa ajali za watu wa miguu ndani ya mwaka. Wengine wamepangiwa ndoa zivunjike ndani ya mwaka huo huo. Wengine ndani ya mwaka wamepangiwa na shetani wafilisike. Wengine atawaua, wengine atawafilisi. Mtarudi vijijini kule mlikotokea, kwenye nyumba za majani, kwenye ngondana, tena kwa nauli ya kukopa. Shetani anaweza kukufilisi ukapotea mpaka kijiji ulichotokea, kwa sababu umezembea, huna muda wa kuomba Mungu. Kama unataka mambo mazuri yatokee katika maisha yako, ule mema, uone mambo mazuri yakikuandama, basi unatakiwa uingie kwenye chumba cha maombi, tena sio kwa dakika 5, ukae pale utulie, uwe mjinga, uonekane mpumbavu, uonekane upoteza muda, lakini tulia mbele za Mungu, omba kwa utulivu na uvumilivu. Utapata njaa, utachoka, utaumia, lakini nyuma ya maumivu yako utavuna mambo mema katika jina la Yesu. Unapoomba unaumba, you create good things to come to you. Inua mikono juu, sema, ewe roho unayenizuia kuomba,
ewe roho unayenizuia
toka ndani yangu haraka sana. Mwaka huu nataka kuomba, niumbe mambo mema yaniandame katika jina la Yesu. Naomba makofi yako ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mpya. Wengi tarehe Mmoja amekuja kanisani na sasa hata leo najaribu kuwaingiza kwenye mwaka mpya, hata makofi upigi. Umeganda kama maganda ya ugali. Unatakiwa kuomba. Kuomba unapokwenda kulala, masaa mawili kabla ya kusinzia, maombi. Masaa mangapi? Sio kuangalia TV, unaangalia movie za Kinigeria, unaangalia uchawi wa Kichina. Yaani Ukristo umeharibika, mnakaa kwenye movie masaa 4 mpaka macho yanakuwa mekundu, unaangalia tu wanaingiza uchawi. Wewe ni mchawi, unataka kuroga. Nataka movie za Kihindi. Ndio Wahindi wanazunguka mbele yako, wanakufanyia vituko. Hakuna kitu unapata.
Amen.
Oh. Unajua dunia inawameza sasa. Shetani ameleta namna mpya ya kukamata akili za watu, ni zile movie zile. Ndio zimejaa kwenye manyumba yenu. Huwezi kwenda kuchoma CD ya mahubiri. Unachoma CD, unacheza movie za Kihindi. Hata Kihindi they are very weak, hawana nguvu ya kiroho. Mwaka huu napiga marufuku kurogwarogwa hovyo kwa jina la Yesu. Napiga marufuku kurogwarogwa hovyo kwa jina la Yesu. Huu mwaka unatakiwa usafiri katika mabawa ya nguvu ya Roho Mtakatifu peke yake. Waliozoea kukuroga wasikuone tena. Inua mikono na utoe tamko. Sema, nimekataa kurogwa mwaka huu. Nitasafiri katika mbawa za Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu. Piga makofi yanayosikika, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Sema Bwana Yesu niokoe. Sema kwa sauti. Kanisa linamezwa na upumbavu na ujinga na ukosefu wa uangalifu, kwa sababu dunia ina akili kuliko wewe. Shetani ana akili kuliko wewe. Anajua namna kukamata, ni kuleta mikanda ya maigizo ya uchawi. Na wewe utarajii kuwa mchawi, lakini unapenda kuangalia uchawi. Wengine mna mikanda ya ngono, unajifungia chumbani kwako, unaangalia Wahindi wanavyozini, unaangalia. Nami kwa jina Yesu natoa tamko, maazimio yote mabaya yaliyoazimiwa kuzimu juu ya familia yako na juu yako na ya laani yasitekelezwe kwa jina la Yesu. Mungu akutendee jambo. Inua mikono na useme hilo neno. Sema maazimio yote ya shetani. Tatizo sauti yako haitoki. Wewe unatoa sauti tu kwenye kitchen party. Sema maazimio yote ya kuzimu na yapinga kwa jina la Yesu. Yateketee na yapotelee mbali kwa damu ya mwana kondoo. Mpatie Bwana vigelegele vya ajabu sana. Fungua sauti kubwa kama mtu aliye hai useme amen. Hebu wacha mwaka huu utembee katika nguvu mpya, utembee katika uwezo mpya. Wacha mwaka huu uvae mbawa za nguvu ya Yesu Kristo, ili mabaya yasitokee kwako. Mbona useme amen? Tunapoomba, tunapoketi kuomba, tunazifungua mbingu na kuchukua baraka kuzileta duniani. Amen. Kuna mambo mazuri mengi hayajatokea katika maisha ya watu kwa sababu ya maombi madogo. Kwa sababu ya maombi madogo, mabinti zetu wamechelewa kuolewa. Kwa sababu maombi madogo, tumechelewa kujenga nyumba za mama. Tumechelewa kukuza mitaji yetu ya biashara. Maana sisi hatuna hirizi na hatutarajii kutumia hirizi.
Amen.
Na mimi huwa nina maombi mabaya, naomba lazima siku ivaa hirizi uugue usipone mpaka uletwe kwangu. Huwa naombaga hivyo. Ukisema yaani ngoja nikaivae, unaanzia hapo unaanza kuumwa na hutapona popote mpaka uletwe.
Amen.
Usijaribu. Shika mkono jirani yako mwambie usijaribu kuvaa hirizi. Hirizi yako wewe ni nini? Maombi. Inua mikono juu. Naomba sauti yako inifikie hapa. Sema Baba, weka roho ya kuomba ndani yangu Niweze kusema na wewe mwaka huu, niwe na nguvu, niwe na uwezo, niwe na ujasiri, niwe na mori, niwe na
Sema achia mara moja, sema achia mara moja, kila mtandao wa kuzimu, hizo roho ziende, hizo roho ziende. Vuruga mitandao yote, vuruga mapepo yote, ngome za giza zote, mapandikizo ya mauti yote, toweka mwilini, toweka mwilini, toweka mwilini kwa jina la Yesu. Vuruga vunja, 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 vuruga, vuruga hizo roho zote, vuruga mitandao, vuruga kila roho, kila pepo inayoumiza kiuno, mgongo, kichwa. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, teso, kamata moto, nguvu za giza, tandao ya kuzimu, kamata moto, pepo wabaya, roho za kuzimu, kamata moto, moto ukuchome, moto kuue, kila ngome za giza, roho iliyojificha, kamata moto. Huna mamlaka ndani ya mwili, kimbia na uende, kamata moto, kila roho ya ubaya, potea haraka, kamata moto, kamata moto, mamlaka za Maimuna na Subiani, kamata moto, mahaba na juja, kamata moto, nguvu za uharibifu, kamata moto, pepo wa ziwani, kamata moto, pepo wa baharini, kamata moto, roho za mateso, kamata moto, mwili, achia afya, achia mara moja, kamata moto, roho za uharibifu, mapepo mabaya, Subiana mahaba, kishimba na Subiani, moto wachome, moto wachome, moto wachome, moto wachome, moto wachome. Kimbia wote, kimbia wote, kimbia wote. Kila roho iko ndani. Chomoka, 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 mwachie. Chomoka, mwachie. Kamata moto roho za kuzimu. Kila ngome ya giza, kila ngome ya mateso, kila ngome ya maonezi, kimbia na uachie. Roho za makaburi, mtoni, kamata moto, moto na uwachome. Fire! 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 Kimbia, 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 kimbia. Toka ndani. Toka pepo, toka jini, toka mahaba, toka subiani, toka kishimba, toka, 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 toka. Fanya haraka. Chomoka. Achia. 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 Roho ya mabaya, roho ya giza, roho ya uchafu. Toka, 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 toka. Sema toka. Sema kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Sema toka, sema toka, sema toka, sema achia. Sema achia, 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 achia. Kila roho iende. Kila ubaya uende. Kila mtandao uende. Kila mabaya yaende. Kila mabaya yaende. Sema toka. Ongea kwa sauti kubwa. Sema achia, toka, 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 toka. Sema toka. Kila roho iende. Kila ubaya uende. Sema toka, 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 toka. Pepo wabaya, roho ya mabaya, roho ya mateso, mizimu na majini. Moto, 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 moto. Achia afya, achia haraka, achia mara moja. Achia mwili, kimbia, kimbia, toweka. Aga kwa maneno na mwachie haraka. Roho ya kuzuia kuomba, roho ya kuzuia ibada, mapepo mnaozuia kuja kanisani. Moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo. Ninamfungua, namweka huru, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Kimbia, toka, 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 toka. Inua mikono yote, sema pepo mliofunga uchumi.
Mwaka huu hamtaweza. Achia mara moja. Achia pesa. Sema kwa nguvu. Sema kwa mamlaka. Sema achia haraka. Pesa mlizozuia